Na sasa nimpishe Idi Ligongo kwa yaliyojiri katika habari mbalimbali za dunia.
Mashirika ya ndege ya Afrika Kusini na Kenya yamesaini makubaliano ya ushirikiano yakiwa na lengo la muda mrefu la kuanzisha shirika la ndege la Kiafrika Pan African Airline. SAA na KQ yote yamekuwa yakipitia hasara na matatizo ya kiutawala, yamesema ushirikiano wao utaifanya sekta ya anga kuwa na ushindani mkubwa. Wametia saini mkataba wa ushirikiano huo ili kuongeza ukuaji wa mashirika hayo kwa pamoja. Uhusiano utawezesha kushirikiana katika njia za safari mashirika hayo yanatumia, huduma za kiufundi na marekebisho ya ndege, pamoja na kutafuta fursa za kufikia mafanikio makubwa ya kiuchumi. Mashirika yote mawili yamesisitiza kwamba bado yapo huru katika kutafuta ushirikiano zaidi na mashirika mengine. Shirika la ndege la Afrika Kusini limerejesha safari zake wiki iliyopita baada ya kusimama kwa zaidi ya mwaka baada ya kufilisika. Algeria leo imeanza uzalishaji wa dawa ya chanjo ya China Sinovac kwa matumizi yake ya ndani na nje kwenda mataifa mengine ya Afrika. Uzalishaji huo utafanyika kwa ushirikiano baina ya China na shirika la serikali la uzalishaji wa dawa. Taifa hilo linatarajia kuzalisha dozi milioni 1 ifikapo mwezi Oktoba, dozi milioni 2 mwezi Novemba na mwezi Desemba kuzalisha dozi milioni 3. Lengo ni kuzalisha dozi milioni 5 kwa mwezi kuanzia mwezi Januari 2022. Serikali inapanga kuchanja asilimia 70 ya watu walioko nchini humo wanaofikia milioni 45. Algeria pia inapanga kuanza kuzalisha chanjo ya Russia Sputnik V ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Tope la volkano kutoka kisiwa cha Uhispania cha Canary limefikia katika bahari ya Atlantiki usiku wa kuamkia leo na kuleta uwezekano wa kutokea mlipuko na kutoa gesi yenye sumu. Tope la volkano ama lava kutoka kwenye mlipuko wenye uharibifu wa barabara za La Palma na kuharibu nyumba 589. Toka kutokea mlipuko siku 10 zilizopita, maafisa wamekuwa wakisubiri muda mwafaka wa lava kufika bahari ya Atlantic. Mpaka sasa hakuna vifo ama majeruhi aliyeripotiwa, na pongezi zipelekwe kwa zoezi la kuondoa zaidi ya watu 6,000. La Palma ni nyumbani kwa watu 85,000 na ni sehemu ya volkano ya visiwa vya Canary, eneo lenye mamlaka yake kidogo kaskazini magharibi mwa Afrika. Korea Kaskazini imekiri kuanza majaribio ya makombora yake mapya mapema leo, ikiwa ni siku moja baada ya Korea Kusini kuripoti hivyo. Chombo cha habari cha serikali KCNA na gazeti la kila siku la Workers kwa pamoja yameita makombora yenye kasi na nguvu na ambayo ni mapya, ikiwa ni kazi iliyopewa kipaumbele baada ya kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un kuyaelezea katika mkutano wa chama tawala mwezi Januari mwaka huu. Ripoti rasmi hazikumtaja Kim Jong Un kama aliangalia majaribio hayo katika eneo la mbali kaskazini mwa jimbo la Jagang karibu na mpaka wa China. Majaribio hayo ambayo yamekuwa ni ya tatu kwa mwezi huu yamefanyika siku tatu tu baada ya Korea Kaskazini kurejea na utoaji wake wa fursa ya mazungumzo ya Korea Kusini.